J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana.
Sawa Mchome bwana, tuje kwenye dabi huku mtaani bwana. Sasa hivi story kubwa ambayo ipo kwenye ina make headline, wenyewe wanasema kwamba ime break the internet, hizi ahadi ambazo wanaweka mashabiki bwana. Issue ya Mwijaku umeisikia kwanza bwana huko Ally Kamwe kwa anaenda kuchukua wife.
Mimi kwanza imeniuma sana. Unajua mimi niwekaga ahadi ya kunyolewa nikanyolewa. Kimfunga mashabiki wa Yanga wananyoa kipara akaninyoa. Nikasemaga Simba akimfunga Azam, mashabiki wa Simba wanipake mafuta wakanipaka. Kwa hiyo lile swala lilikuwa liko in serious way, all in all. Tupunguze ahadi ambazo hatuwezi kuzitimiza. Hakikisha ukitoa ahadi una uwezo na ahadi yako isije ikamwathiri mtu mwingine, kwa sababu watu, sio kila mtu atakuwa sawa na Ally Kamwe. Tuwapongeze, ni watu wenye busara, waliangalia yale maamuzi aliyofanya, mkewe hakuhusika. Ni wazi ile ahadi aliyotoa Mwijaku, mke wake hakuhusika. Kwa hiyo walifanya fair, walimonea huruma mkewe na kulinda heshima ya mke wake. Kwa hiyo ni maamuzi sahihi, na iwe fundisho kwa mashabiki wengine. Kama unatoa ahadi, ahidi yourself. Jamani, angesema labda Simba akifungwa na Yanga, wana Yanga mje mnichukue mnifanye chochote. So anamtoa mtu ambaye saa nyingine hata sio shabiki wa mpira. Saa nyingine sio shabiki wa mpira. Inakuwa so fair.
Yanga wana dogo, tumeona gari ilipambwa pale, watu wamealikana, vingoma.
Tena Range, so gari, Range Rover. Bro, Range bro. Ilipambwa kwenda kumchukua mwali. Walikuwa wako serious, sema ndo hivyo. Busara za wazee zimeamua. Na sio wazee, nadhani wametumia tu neno wazee, lakini nahisi uongozi wa Yanga uliingilia kati ile swala baada ya cheni.
Mwambiaje shabiki wa soka ambaye labda hiki kitu leo amekiona, na pia yeye imekuwa ni kawaida yake mara nyingi kuwa kwenye mpira anaweka vitu kama hivi ahadi. Tunaona kwa upande wa Yanga kuna shabiki mmoja tu shetani wa Yanga, lakini hawazitimizi hivyo vitu.
Shetani watu washamchukulia kama mtu aliyechanganyikiwa. Ahadi, mpira ni masiara, lakini ukilifanya jambo mtu mwenye akili zako timamu hawachukulii masiara watu. Unaambia ahadi ninazotoaga wanazikamilisha kwa sababu mimi na akili timamu. Kwa hiyo usipende kutoa ahadi ambayo huwezi kuitimiza. Usitoe ahadi ambayo itakuja itakudhuru. Usitoe ahadi ambayo itaharibu mustakabali wa maisha ya watu wengine. Toa ahadi ambayo jamani, labda Simba ikifungwa mimi nitawapa milioni 5, nitawapa milioni 1. Kwa sababu gani unatoa ahadi ambayo una uwezo wa kuitimiza? Yeah.
Upande wa pili bwana, leo mzee wenu ameshindwa kesi bwana kwa Young Africans. Tulimzungumzia sana hapa mzee Magoma, hatimaye yeye anatakiwa kuilipa Young Africans. Hii kwako Mchome imetengeneza tafsiri gani sakata tangu limeanza mpaka una limeishia hapa?
Magoma ni muuni na uhuni wake ndio utamponza. Na pia nitumie hili funzo kwa mashabiki wengine. Jamani, hizi ni taasisi zinaendeshwa kikatiba na zina kanuni. Usiete mambo ya kiuni. Usiete mambo ya kiuni jamani, mtakuja kupotea. Mzee Magoma hapo anahanya hanya milioni 70 yule anaitwa wapi? Anahanya. Na hapo muombe ni kiharaka haraka. Watu kikaa chini wakifunga hesabu, inaweza katoa kwenye 100. Sasa milioni 100 yule, na hukumu haitokaji upande mmoja. Unaweza kuambia milioni 100 au jela miaka 5. Unafanyaje? Kwa mimi nadhani, najua Yanga watu wana huruma na ni watu wenye upendo sana. Kwa hiyo nadhani watamsamehe. Nadhani, sina uhakika, lakini Engineer Hersi nadhani anaweza kumsamehe. Na naomba nitumie fursa hii kumwombea msamaha Mzee Magoma, rais wa Young Africans. Wewe ni kipenzi cha Watanzania. Na sio rais wa Yanga peke yake, ni rais wa vilabu, mwenyekiti wa vilabu vya Afrika, ni rais wa Tanzania upande wa mpira. Mimi nakukubali sana. Naomba nitumie fursa hii Kumwombea msamaha mzee wetu. Mzee alikuwa ajua alitendalo, alikuwa na mihemko. Msamehe kama alivyosamehewa Mwijaku. Msamehe kama ulivyowasamehe wengine, ili utalifanya kwa mustakabali wa timu. Ukimsamehe mzee Magoma, hata mzee Magoma akilipa asipolipa, Yanga haipunguziwi kitu. Yanga wana hela. Mzee Magoma hiyo milioni 100 haiwezi kaongezea Yanga kosa mambo yao yanafeli. Mimi nadhani Engineer Hersi angeachana naye tu. Kwa sababu ameshaionyesha umma kwamba inatosha. Lakini wakimkomalia, nadhani adhabu itakuwa ina pande mbili, hela au kifungo. Sasa wakianza kumfunga, mimi kwangu haijakaa sawa. Naomba mzee Magoma, klabu ya Yanga na uongozi wangemsamehe tu wakamwacha.
Neno la mwisho Mchome, una nini la kuambia mashabiki? Michezo ya ligi kuu ratiba tunaona tayari imeshatoka. Tunashuhudia fainali ya kombe ya Ngao ya Jamii itaenda kupigwa, mshindi wa tatu itachezwa. Kiujumla michezo imeanza sasa ya ushindani.
Mimi nachoambia ni kwamba ya mwanzo mzuri atatukosti. Tuamini timu bado, ili mwalimu awe ana kazi ya ziada ya kufanya. Tukiamini timu tayari, tukaridhika, zile klipu zinaishi, watu wanaziona, wakarelax, tunapotea. Tuamini timu bado, na tunahitaji maandalizi ya muda mrefu ili kuijenga Simba iliyo imara. Maoni yangu ndio hayo kwa mashabiki.
Mimi nikushukuru sana Mchome Mapovu.
Asante.
Tangazo la biashara yako au tukio lako, karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Karibu kupata matangazo ya audio, video na matangazo ya picha pamoja na huduma ya MC kwenye matukio mbalimbali, mfano harusi, birthday party, kipaimara na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe Maliasili, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719178740. AD Promotion, ubora wa kazi yako ni wajibu wetu. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.